Yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Nao wachawi watapita, waongo wote watapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama. Hey, hey. Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Baba yetu na Mungu wetu, kwa hakika mambo yote yatapita, e Bwana, lakini neno lako peke yako ndilo linadumu hata milele. Asante Bwana kwa ajili ya jioni hii takatifu, jioni ya kipekee ambapo umetupa neema ya kufunga na kuomba. Na sasa e Bwana tumeketi kupata chakula e Bwana kitakachotusogeza katika hatua nyingine mbele e Bwana, kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Fungua e Bwana fahamu zetu na akili zetu tupate kuelewa na maandiko e Bwana. Roho Mtakatifu karibu katikati yetu ukatufundishe na kutuelewesha e Bwana na kutufunulia ile siri ya utukufu wako e Bwana ulioificha katika neno lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku yetu ya tatu ya semina yetu na maombi haya ya mfungo, na tunaendelea na kichwa cha somo letu kama tunavyofahamu kinasema, kwa nini Mungu anakuhitaji wewe uombe? Kwa nini Mungu anakuhitaji wewe uombe? Na juzi jana tulizungumza mambo ya msingi sana kwa habari ya nguvu inayotengenezwa ndani yako na maombi ambayo inakufanya utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Nikasisitiza sana kwamba maombi ya marafiki zetu, maombi ya mchungaji ya nani, ni maombi ya kutusaidia tu, lakini hasa Mungu ana shauku ya kuona mtu anajitengenezea nguvu ya kumsukuma. Mchungaji anaweza akaomba ukafunguliwa, lakini baada ya kufunguliwa ni nguvu gani inayokutoa pale kukupeleka next level? Hiyo nguvu lazima uitafute wewe mwenyewe. Watu wengi sana, wengi sana wameombewa na watumishi wa Mungu wakafunguliwa kutoka kwenye vifungo, lakini walirudi tena kwenye vifungo kwa sababu hawakuwa na utaratibu wa kutengeneza nguvu ndani yao itakayowawezesha baada ya kufunguliwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukishafunguliwa na maombi ya mtumishi, unachohitaji ni wewe kugenerate power, kugenerate nguvu ndani yako kwa njia ya maombi itakayokuwezesha sasa kuendelea mbele. Huwezi ukaendelea mbele kwa nguvu ya mchungaji au ya mtumishi, haiwezekani. Mungu amemtumia mtumishi kukufungua tu, lakini kutoka pale kwenda mbele unahitaji nguvu inayotoka ndani yako. Na hiyo nguvu utaipataje? Lazima uombe. Ndio maana nasema ombeni nanyi mtapewa. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kupiga hatua kidogo leo. Mhubiri mmoja anaitwa Wesley, John Wesley, alisema, without God man can do nothing, and without man God will do nothing. Anasema pasipo Mungu mwanadamu hawezi kufanya chochote, na pasipo mwanadamu Mungu hawezi kufanya kitu chochote. Kwa maana nyingine anasema watu hawa lazima wakae kwenye partnership. Mungu na mwanadamu wakitaka kufanya kitu lazima wakae katika partnership ili waweze kufanya yale wanayotaka kufanya. Mwanadamu peke yake hawezi kufanya chochote, na Mungu peke yake Bila mwanadamu hawezi kufanya chochote anachotaka kufanya. Na ndio maana Mungu aliona vema kutufanya sisi kuwa washirika wake katika kufanya kazi yake. Biblia inasema hivi kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 9. Paulo anasema, maana sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu. Sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu. Kama hatuko pamoja na Mungu, hatuwezi kufanya kazi. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Lile neno pamoja lile, manake linamchukua Mungu, linatuchukua na sisi, linatuweka pamoja na Mungu, alafu ndio tunafanya kazi. Ukiondoa hiyo hali ya kuwa pamoja, hakuna kazi inayofanyika. Bwana asifiwe sana. Hakuna kazi inayofanyika. Na ndio maana kwenye Yohana sura ya 5, sura ya 15 mstari wa 5b anasema pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya lolote. Mtu akikaa ndani yangu huyo anaweza akazaa sana. Kuzaa maana yake ni kufanikiwa. Kuzaa maana yake ni ku multiply, ni kuongezeka. Kwa hiyo anasema pasipo mimi haiwezekani wewe kwenye ndoa yako ukazaa, haiwezekani ukafanikiwa, haiwezekani ukafanya jambo lolote. Manake ili ulete mafanikio kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, yani lazima uwe na mimi. Pasipo mimi kwenye kanisa lenu hamwezi kufanya neno lolote. Pangeni mipango yenu, fanyeni shughuli zenu zozote, lakini pasipo mimi haiwezekani. Haiwezekani. Hamuwezi mkapata matokeo chanya, haiwezekani. Na ndio maana kwenye Zaburi 127 anasema, waijengao nyumba pasipo mimi Bwana wanafanya kazi bure. Wale wanaolinda mji pasipo mimi wanakesha bure. Maana yake lazima wanihusishe mimi. Jengeni nyumba sawa, lakini lazima mnihusishe mimi. Lindeni mji wenu sawa, lakini lazima mnihusishe mimi. Msiponihusisha mimi, mnafanya kazi bure. Hakutakuwa na matokeo chanya. Bwana asifiwe sana. Hii inaonyesha kama statement ya huyu mhubiri anasema, pasipo Mungu sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Pasipo sisi Mungu hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo Mungu anahitaji partnership na sisi. Na ndio maana hata kwenye Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Nikatafuta mtu miongoni mwao, kwenye kanisa lao, kwenye ndoa yao, kwenye familia yao. Anasema nikatafuta mtu. Kwa nini atafute mtu? Anataka partnership naye. Hawezi akafanya chochote isipokuwa ametafuta mtu. Anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele za Bwana, na kusimama mbele zangu, na kusimama mbele za Bwana. Unasimama mbele za Bwana unafanya nini? Unaomba. Anasema ninatafuta mtu kwenye kanisa lao kutoka miongoni mwao mwenye mzigo atakayesimama mbele za Bwana kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kanisa lao, kwa ajili ya familia yao, kwa ajili ya taifa lao, atakayesimama mahali palipobomoka ili nisiweze kuharibu nchi. Kwa hiyo Mungu anapoangalia familia namna hii, anatafuta mtu mmoja atakayeweza kusimama. Inawezekana familia yote ni watu waovu tu, kuanzia baba mpaka watoto huko ni waovu tu. Mungu anaangalia, anatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele za Bwana na kulia na kumwambia Bwana, kumbuka rehema kwa ajili ya familia hii, kumbuka rehema. Ndio maana unaweza ukaona familia inaweza ikawa na watu waovu tu, akawa mtu aliokoka mmoja tu, wale wote watabebwa na neema ya huyu mtu mmoja.
Mungu akisikia maombi ya huyu mtu mmoja, atailinda linda ile familia, ataitunza tunza, atairehemu rehemu kwa sababu ya maombi ya mtu huyu mmoja. Ndio maana usijidharau. Mungu hajakuweka kwenye kanisa hili kwa bahati mbaya. Hajakuweka kwenye ukoo uliotoka kwa bahati mbaya. Hajakuweka kwenye taifa hili kwa bahati mbaya. Lazima ujitambue kwamba alikutafuta alikutafuta miongoni mwao ili usimame mahali palipobomoka mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa maombi ni kibali anachopewa mtu ili kupata mawasiliano na mbingu. Maombi ni kibali. Unaweza ukatoa definition nyingi. Unaweza ukasema maombi ni kuzungumza na Mungu, lakini maombi ni kibali anachopewa mtu ili kupata mawasiliano na mbingu. Huna maombi, huna mawasiliano na mbingu. Na kama huna mawasiliano na mbingu, maana yake unakosa hali ya kuwa pamoja na Mungu. Na ukikosa hali ya kuwa pamoja na Mungu, huwezi ukafanya kazi pamoja na Mungu. Huwezi ukafanya chochote kikaleta matokeo yenye kuleta tija mbele za Bwana. Haiwezekani. Ndiyo maana kazi ya maombi ni kuunganisha, ni kufanya hiyo partnership ya wewe na Mungu iwe sawa sawa. Maombi yanakuconnect wewe na mbingu, yanakuconnect wewe na makusudi ya kimungu. Unapokoma kuomba, maana yake partnership na Mungu inakuwa haipo. Unapopoteza partnership na Mungu, maana yake huwezi ukafanya chochote ambacho kitamletea Mungu utukufu. Ndiyo maana maombi ndiyo yanaleta uthamani wa huduma yoyote inayofanywa na mtu. Kama hakuna maombi, hiyo huduma haina uthamani wowote. Uthamani wa huduma yoyote, uthamani wa maisha yoyote, uthamani wa ndoa yoyote unatengenezwa na maombi. Kwa sababu maombi ndiyo yanaunganisha mbingu na wewe ili muweze kuleta matokeo yaliyotarajiwa. Ndio maana anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele za Bwana, atakayesimama mbele zangu. Partnership. Maombi ndiyo yanaleta uthamani wa huduma. Nenda kawaangalie waimbaji. Waimbe utakavyoweza kuimba, wacheze utakavyoweza kucheza. Kama hiyo huduma ya uimbaji haijabebwa na maombi, hakutakuwa na matokeo ya kimbingu yaliyokusudiwa, hayatakuwepo. Mahubiri yoyote yanayohubiriwa kwenye madhabahu yoyote, kama hayajakuwa connected na maombi, maana yake yanakosa kibali cha kimbingu. Kwa hiyo yataishia hewani, hayawezi kuleta matokeo yaliyotarajiwa. Ndio maana nilikwambia the other day kwamba neno linahubiriwa, lakini watu hawapati ujumbe ambao Mungu ameukusudia, ujumbe wa kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo watakuja kanisani, neno litahubiriwa, nyimbo zitaimbwa, wakitoka ni wale wale, hawajabadilika. Hawajabadilika. Ndio maana nakwambia shika hii vizuri sana kwamba uthamani wa huduma yoyote unategemea level ya maombi walionayo watu. Na ndio maana ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4, Biblia inasema pale kwamba kulikuwa na manunguniko. Baadhi ya wakina mama walikuwa wanalalamika wajane kwamba hawatendewi haki na nini. Kukawa na vurugu vurugu. Mitume wakatafakari sana, wakasema si vema sisi kujiingiza kwenye kazi hizi za kugawa vyakula na majukumu mengine ya kiutawala. Ngoja tuchague watu walioshuhudiwa mema, wenye roho wa Mungu ndani yao, watakaoweza kufanya mambo haya, ili sisi tujidedicate Katika neno na maombi. Bwana asifiwe sana. Maana walishaona kwamba huduma yao inaanza kupwaya. Walishaona kwamba huduma yao haianzi kuleta haileti matokeo yaliyotarajiwa na Mungu. Wakakaa Roho Mtakatifu wakazungumza, wakasema, jamani, tumekosea. Haya majukumu tuwape watu wengine, lakini sisi lazima twende tukajidedicate kwenye maombi na neno la Bwana, kwenye maombi na neno la Bwana. Na walipofanya hivyo, I'm telling you, mimi nakwambia kukawa na partnership yenye nguvu kati yao na Mungu. Na walihubiri, unajua, watu waliokoka, watu walifunguliwa, watu waliponywa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ushirika uliokuwa cemented na maombi kati yao na Mungu. Walivyoomba, mbingu ziliachilia nguvu, mbingu ziliachilia uweza, unajua, ukawatia nguvu, wakafanya yale yaliyokusudiwa na Bwana. Ndio maana ujumbe wetu unasema, kwa nini Mungu anakuhitaji wewe uombe? Kwa nini? Kama tutakuwa wavivu wa kuomba, unajua tutakaa kwenye level moja kwa muda mrefu sana. Lakini kama tutajidedicate kwenye maombi, yale maombi yatateremsha, yataweka connection na mbingu. Mbingu itaachilia nguvu ambayo itatutoa level moja kwenda level nyingine. Tulisoma juzi kwenye Matendo ya Mitume, wakati kina Petro amefungwa, kanisa liliomba kwa bidii, liliomba kwa bidii, liliomba kwa bidii, partnership kati yao na Mungu. Malaika akashuka akamfungua Petro kwenye minyororo, hivyo akamwacha aende zake. Mungu anaheshimu sana hii partnership. Mwangalie Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa gerezani, hawakuweza kufanya chochote. Walichoweza kufanya ni kuomba na kusifu. Mungu alipotazama namna ile, mbingu zilifunguka namna hii, akaona uthamani wa ile partnership, akashuka mwenyewe, akafungua gereza, akafungua kila kitu. Mimi nakwambia hakuna kitu powerful kama maombi. Maombi ni kitu powerful sana. Na ndio maana adui atakuruhusu ufanye vitu vingine vyote, lakini ikifika kwenye maombi atakwambia umechoka Bwana. Ukifika kwenye maombi atakwambia hujafanya kitu kile kwenye familia yako, kwenye shughuli yako. Kwa hiyo utafanya hiko, utafanya hiko. Kwa hiyo utakuwa debe tupu, debe tupu. Utakuja kuhubiri lakini ni debe tupu. Utaimba lakini ni debe tupu. Maombi ndiyo yanatengeneza uthamani wa maisha yako ya kiroho. Mkristo yoyote ambaye hana maombi, value yake, thamani yake inakuwa nyepesi sana, nyepesi sana. Ndio maana wale watu wakamuuliza Yesu kwenye Yohana 6:28, wakamwambia tufanye nini ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Tufanye nini? Manake walimtafuta tafuta Yesu. Ukisoma mistari ya mwanzoni, Yesu akamwambia mnanitafuta sio kwa sababu mliona ishara, ni kwa sababu mlikula mikate. Msikitendee kazi chakula kiharibikacho, bali kitendeeni kazi kile chakula kidumucho ambacho Baba amewapa kutoka mbinguni. Wakamwambia sasa tufanye nini ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akawaambia hivi, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Muaminini yeye aliyetumwa na yeye, kwa sababu hicho ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, mmeletewa, lakini bado hamkiamini. Mnataka kufanya kazi za Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Maana yake ni kwamba wale jamaa walikuwa wanathamini mikate, lakini sio Yesu. Kama hivi leo ambavyo watu wanathamini miujiza, lakini sio mtenda miujiza. Miujiza haiwezi kukupeleka level yoyote ile, haiwezi kupeleka level yoyote, lakini mtenda miujiza ndio anaweza kukutoa level moja kwenda nyingine. Kwa hiyo Yesu anawaambia, mnataka kufanya kazi ya Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa sababu anaposema muaminini yeye, maana yake anasema kuweni na imani na Yesu Kristo, kuweni na imani na mimi. Mkiwa na imani na mimi, maana yake mtajua kwamba hamuwezi neno lolote bila mimi. Na mkijua kwamba hamwezi neno lolote bila mimi, mtaamka usiku na kuomba, Mtaenda mchana na kuomba, mtakuja na kuomba, kwa sababu mnajua kwamba pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Lakini kama hamuombi, ni udhihirisho ya kwamba imani yenu ina dosari. Hamjui uweza wangu, hamjui uweza wangu na nguvu nilionayo kwa ajili ya kuwasaidia. Mnataka miujiza, lakini hamtaki mtenda miujiza. Hiyo imani ina dosari hiyo. Lakini mtu yoyote mwenye imani na Yesu Kristo kwamba huyu ndio ana uwezo wa kunitoa level moja kwenda level nyingine, huyu ndio ana uwezo wa kuponya matatizo kwenye ndoa yangu, huyu ndio ana uwezo wa kutatua changamoto zangu, mimi nakwambia ataomba asubuhi, ataomba mchana, ataomba jioni, ataomba kila wakati, ataomba bila kukoma. Maana yake ana imani naye, maana yake anajua kwamba msaada wake unatoka kwa Yesu Kristo. Na Yesu ndio anawaambia, mnataka kuzifanya kazi za Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Huwezi ukahubiri kama hujamuomba Yesu Kristo. Huwezi ukasimama kuimba kabla hujataka uweza kwa Yesu Kristo. Huwezi ukafanya chochote kabla hujataka kuwezeshwa na Yesu Kristo. Ukiona humtafuti, ujue imani na mushkila. Mtu yoyote anayemwamini Kristo hawezi akakosa kiu ya maombi. Daima atakuwa na mzigo, maana anajua maombi ndiyo yanayompa connection na mbingu, na anapewa nguvu za kuweza kufanya yale ambayo mbingu inataka ifanye. Ndio maana Yesu anasema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako, e Bwana. Yeye alitumwa na baba yake, akawa ana imani na baba yake kwamba hawezi kufanya neno lolote hapa duniani isipokuwa amewezeshwa na Baba. Anasema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Kwa sababu hiyo alijua ili aweze kuzifanya kazi za baba yake lazima akae kwenye maombi. Akaanza siku 40 amefunga, akiomba na kumlilia baba yake, maana anajua kwamba anajua kwamba maombi ndiyo yanafungua mbingu na kumconnect yeye aweze kutekeleza mapenzi ya baba yake. Nje ya hapo hawezi. Alimwamini baba yake, alikuwa na imani na baba yake. Na baada ya siku 40 unamuona Yesu kila alfajiri na mapema anakwenda na kuomba. Kwa nini? Kwa sababu anajiconnect na mbingu. Anajua kwamba mimi pasipo Baba haiwezekani, na kwa sababu nimemwamini Baba, ninamtumaini Baba, yeye ndio ana nguvu ya kuniwezesha kufanya yale aliyonituma nifanye. Mungu amekuweka kwenye familia aliyokuweka, kuna mapenzi yake anataka uyafanye. Amekuweka kwenye nchi aliyokuweka, kuna mapenzi yake anataka ufanye. Amekuweka kwenye ofisi aliyokuweka, kuna mapenzi yake anataka ufanye. Amekuweka kwenye kanisa alilokuweka, kuna mapenzi yake anataka ufanye. Kama huwezi kujiconnect kwa njia ya maombi, utakaa hapo mahali na huwezi kuyafanya mapenzi ya Bwana. Huwezi kuyafanya mapenzi ya Bwana kwenye hiyo familia, huwezi kuyafanya mapenzi ya Bwana kwenye hiyo ofisi, huwezi kuyafanya mapenzi ya Bwana kwenye hilo kanisa, kwa sababu umeshindwa kujiconnect. Yesu alijua, anasema tazama nimekuja. Yaani kwa sasa tungesema tazama umeniweka kwenye familia hii kuyafanya mapenzi yako. Tazama umeniweka kwenye nchi hii kuyafanya mapenzi yako. Tazama umeniweka kwenye ofisi hii kuyafanya mapenzi yako. Umeajiriwa na serikali sawa, lakini Mungu ndio ametoa kibali kukuweka hapo ili uyafanye mapenzi yake. Umekuja kwenye kanisa hili sawa, mimi sijui umekuja kujaje, mimi sijui, lakini Mungu ndio anajua umekuja, amekuleta ili uyafanye mapenzi yake. Lakini kama hautajielewa, adui anakudisconnect. Unakuwa mzembe wa maombi, mzembe wa kujifunza neno la Bwana. Matokeo yake utakuwa Mkristo unayeonekana sawa, lakini huyafanyi mapenzi ya Bwana. Utakuwa ni Mkristo uko kwenye daftari ya kanisa sawa, lakini huyafanyi mapenzi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo wewe thamani yako itakuwa ndogo sana, ndogo sana. Anasema tazama nimekuja e Bwana Kuyafanya mapenzi yako. Mungu hajakuleta mahali hapa uyafanye mapenzi yako au niyafanye ya kwangu. Hapana, ni mapenzi ya Mungu. Na ili tuyafanye mapenzi ya Mungu, lazima tumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Tukiwa na imani naye, itatupa msukumo wa kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, kwa nguvu zetu hatuwezi, tunaomba ubariki uimbaji wetu, tunaomba ututie nguvu katika kuhubiri kwetu. Oh, tunapoimba nyimbo watu wakasikia mguso kwenye maisha yao. Ndio mapenzi ya Mungu aliyokuleta mahali hapa kwa ajili ya hayo. Lakini kama unaimba alafu hauombi, hizo nyimbo zitaishia hewani. Kama unahubiri unajua alafu hauombi, mahubiri hayawezi kwenda kwenye mioyo ya watu, yataishia hewani. Na sio mapenzi ya Bwana, sio mapenzi ya Bwana. Ni mapenzi ya Bwana kwamba watu walisikie neno, neno liwabadilishe, neno liwabadilishe. Kama unasikia neno na neno halikubadilishi, iko shida mahali, iko shida. Kama unalisikia neno miaka nenda miaka rudi, umejaa kiburi. Miaka nenda miaka rudi, umejaa tu matabia ya ovyo ovyo. Nasema hivi, jiangalie mara mbili mbili. Maombi, ndugu zangu, yanatengeneza partnership kati ya mbingu na sisi watu wa duniani. Ndio maana ukiangalia kwenye ile Kutoka 17:18, wakati Musa anamtuma Joshua kupigana na Waamaleki, ilikuwa lazima atafute partnership na mbingu. Ndio maana Musa akaenda mlimani, akawa ananyanyua mikono namna hii, Yoshua yuko anapambana kule. Akinyanyua mikono namna hii, anaweka partnership na mbingu, kuna kuona connection, Yoshua anashinda. Akishusha mikono namna hii, Yoshua na watu wake wanapigwa. Tazama kwenye familia yako, mmekuwa wavivu sana wa maombi kwenye hiyo familia. Mkipunguza maombi, mashambulizi yanaongezeka. Mkikaza maombi, mnashangaa mnapata unafuu kidogo. Mkipunguza maombi kwenye taifa lenu, mnashangaa hali inabadilika. Mkikaza maombi, mnashangaa mnakwenda vizuri kidogo. Mkipunguza maombi kwenye kanisa lenu, mnashangaa mambo ya. Mkikaza maombi, unajua ndio utaratibu Mungu aliouweka. Ndio maana mimi nakwambia kuwa mvivu kwenye mambo mengine yote, lakini sio neno la Mungu na kuomba. Hapana. Maombi ni hali ya kumuonyesha Mungu uhitaji ulionao juu ya kitu kilichoko katika ahadi yake, kwa kusudi la kutumia hicho kitu kutimiza makusudi ya kimungu aliyoyakusudia yafanyike. Maombi ni hali ya kumuonyesha Mungu uhitaji ulionao juu ya kitu ambacho Mungu ameshakiweka kwenye ahadi yake. Na kwa nini amekiweka kwenye ahadi yake? Kwa sababu akikupa ukitumie kwa makusudi yake. Ni ahadi yake kutupa uzima, ni ahadi yake kutupa amani, ni ahadi yake kutufanikisha, ni ahadi yake kutustawisha. Tukimuomba sawa sawa na ahadi yake, sawa sawa na mapenzi yake, ili tuvitumie kwa mapenzi yake, oh, anaachilia, anaachilia, anaachilia. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Mstari wetu wa kusimamia, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa sababu kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe, akimuomba samaki atampa nyoka, akimuomba yai atampa nge? Anasema kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni kwamba atawapa mema wale wamuombao? Ni Mungu ambaye anatupa mema. Mema ni yale mambo yaliyo kwenye mapenzi yake, ni yale mambo yaliyo kwenye ahadi zake. Anasema tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, tukiomba sawa sawa na ahadi yake, hawezi kutunyima, kwa sababu tunaomba tutumie kwa utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuwepo kwako duniani ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Ili uyatimize mapenzi ya Mungu katika ndoa yako, katika huduma yako, katika taifa lako, Katika utumishi wako lazima ukae kwenye maombi. Sasa ukimwangalia mwanadamu, mwanadamu ni kiumbe ambacho kina nguvu kupita viumbe vingine vyote duniani katika uumbaji wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya mamlaka ambayo Mungu aliamua kuachilia ndani ya mwanadamu. Mamlaka ambayo Mungu ameachilia ndani ya mwanadamu hajaachilia ndani ya kiumbe kiwacho chochote. Na tunaposema mamlaka, unasema mchungaji, mamlaka maana yake ni? Kwa mujibu wa kamusi, mamlaka ni amri. Mamlaka ni uwezo wa juu wa kuongoza mambo, uwezo wa kuamrisha wengine wakatii. Huo uwezo Mungu amempa mwanadamu peke yake. Uwezo wa juu wa kuongoza mambo, uwezo wa kuamrisha wengine wakatii, huo Mungu amempa mwanadamu. Hayo ndiyo mamlaka. Mungu alimpa mwanadamu mamlaka yenye uhalali wa kisheria, legal authority. Na ndio maana unaona hata rais akichaguliwa lazima apewe mamlaka ya kisheria. Anapewaje? Anakwenda kuapishwa pale na jaji, haapishwi na mtu mwingine. Kwa nini jaji? Kwa sababu anapewa legal authority ya kuwaamrisha wengine na wakatii. Kabla ya hapo rais anakuwa amekuwa nominated, lakini hana mamlaka, hana uhalali wa kumwamrisha mtu yoyote yule, hana mamlaka. Lakini jaji akishamwapisha pale, ameshika katiba namna, baada ya pale hakamatiki. Baada ya pale hakamatiki, ana legal authority. Akisema tia ndani huyu, unakwenda ndani. Akisema mtoe, yani saa hiyo hiyo. Akisema wewe sijui fanya, ana legal authority. Sasa mamlaka hayo Mungu aliyaweka kwa mwanadamu, aliyaweka kwa mwanadamu legal authority, ili uweze kutiisha vitu vyote na vikakutii, ili uweze kuongoza kwa kutumia mamlaka hiyo. Ndio maana tunasema mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Ndio maana Yesu anasema kwenye Waebrania, mwili uliniwekea tayari, kwa sababu yeye sio mwili, yeye ni roho. Mwili uliniwekea tayari. Alafu anasema tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Kwa hiyo wewe sio mwili, wewe ni roho. Mungu akatafuta mwili, akatumbukiza hiyo roho, akakuleta. Sio ufanye mapenzi ya shetani, sio ufanye mapenzi ya dunia, ufanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukasema kama Yesu kwamba mwili uliniwekea tayari, e Bwana, tazama niko hapa Potters kuyafanya mapenzi yako. Mwili uliniwekea tayari, tazama nimekuja Tanzania kuyafanya mapenzi yako. Mwili uliniwekea tayari, tazama niko kwenye hii ofisi kuyafanya mapenzi yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ili andiko linajulikana sana kwenye Mwanzo 1:26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale, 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 Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mtu huyu anapewa legal authority kwenda kutiisha, kwenda kutawala, kwenda kuongoza. Mungu anawaumba na kuwapa hawa watu kutawala kisheria. Mungu anaiambia roho, nenda ukatawale, go and have dominion, uwe na utawala, ukaongoze, ukamiliki, ukaamrishe. Kutawala ni kuwa na mamlaka, ni kuwa na madaraka.
Juu ya watu au juu ya eneo. Maana nyingine ya utawala ni kuwa na mamlaka juu ya watu au eneo fulani. Sehemu nyingine anasema kuwa na mamlaka ni kuwa na ujuzi mwingi wa jambo kwa kiwango cha juu. Unakuwa na ujuzi wa mambo kwa kiwango cha juu. Na ndio maana tunapokufundisha neno la Mungu ni katika harakati za kukusaidia roho yako iweze kukaa kwenye utawala. Unakuwa na kiwango cha juu cha kufahamu mambo. Lakini unapokuwa na kiwango cha chini cha kufahamu mambo, huwezi kutawala, huwezi kutawala. Mwambie mtu ambaye hajaokoka kama anaweza kukemea pepo. Kwa nini? Kiwango chake cha kufahamu mambo ni cha chini sana. Kwa hiyo hana uwezo wa kutawala. Hana uwezo wa kutawala. Hata mtu mwingine aliyeokoka tu, hata aliyeokoka, ukiacha ambaye hajaokoka, ameokoka lakini hawezi kudili na mapepo. Kwa sababu gani? Kiwango chake cha kufahamu mambo ni kidogo sana. Kwa sababu angefahamu kwamba Yesu amesema kwamba nimewapa mamlaka, nendeni mkatoe pepo, nendeni mkapoze wagonjwa, nendeni. Unajua, angekaa kwenye hiyo level na kuatamia na ku exercise hiyo legal authority kwamba nimepewa mamlaka ya kutiisha mapepo, nimepewa legal authority ya kuwafanya haya mapepo watii amri yangu. Lakini kwa sababu elimu alionayo, maarifa alionayo yako ya kiwango cha chini sana, anashindwa kuitekeleza mamlaka ambayo amepewa. Ndio maana tunapokufundisha neno ni katika harakati za kukusaidia roho yako iweze kupata ujuzi wa kutawala. Ujuzi wa kutawala. Roho yoyote isiyokuwa na mwili inakosa uhalali wa kutawala. Roho yoyote ambayo haina mwili haiwezi kutawala. Na ndio maana mapepo ni roho, sawa sawa. Ili yaweze kutawala lazima yaingie ndani ya mtu. Mapepo ni roho. Ili yaweze kutawala hapa kanisani, hapa lazima yakae ndani ya mtu. Nje hapo hayawezi. Hayawezi. Na ndio maana yanatafuta, yatamuingia mbaba, yatamuingia mama, yatamuingia nani, ili yaweze kwenda kutawala kwenye ofisi ile, yaweze kwenda kutawala kwenye. Na ndio maana watu wanasemaga huyu ana pepo la ngono, huyu ana pepo la ulevi, huyu ana pepo, kwa sababu lile pepo limeingia ndani yake, alafu linatumikisha mwili wake kwenye mambo ya zinaa, linatumikisha mwili wake kwenye mambo ya ulevi, linatumikisha mwili wake kwenye mambo ya uchawi. Sio yeye, ni pepo lililoingia ndani yake ndio linatumikisha mwili wake, limetawala, linamfanya huyu atii kile ambacho wao wanatoa command, ile amri wanayoisema. Na ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Luka, angalia ile kitabu cha Luka sura ya 22, Luka sura ya 22 na mstari ule wa 3, mstari unasema shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Shetani akamuingia. Alikuwa wapi? Maanake alikuwa nje ya Yuda. Kwa hiyo akafanya nini? Akamuingia Yuda Iskariote. Tuko sawa sawa? Angalia kwenye Yohana sura ya 13 mstari wa 27. Yohana sura ya 13 mstari wa 27. Anasema namna hii. Anasema, na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi, wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Alivyolishwa tu tonge, shetani akamuingia Yuda Iskariote. Kwenye maandiko mengine anasema baada tu ya shetani kumwingia Yuda, Yuda akaanza kutafuta nafasi ya kumsaliti Yesu. Kabla ya hapo Yuda hakuwa na mpango wa kumsaliti Yesu. Lakini shetani alivyomuingia Yuda akaanza kutafuta nafasi ya kumsaliti Yesu. Ndio akaenda kwa makuhani, akaomba pesa, akaenda kumsaliti Yesu. Nataka nikwambie hivi, kabla shetani hajamuingia mkeo, mkeo ni mtu mzuri sana. Lakini shetani akimuingia mkeo anaweza kuisaliti hiyo ndoa wakati wowote. Kabla mumeo hajaingiwa na ibilisi, ni mtu mzuri sana. Lakini shetani akishamuingia mumeo, manake mumeo atafuata masharti, atafuata utawala na maelekezo ya pepo aliyomuingia. Kwa sababu mamlaka maana yake unakuwa na nguvu ya kuwafanya watu wakutii. Pepo likiingia linakuwa na mamlaka juu yako. Kwa hiyo wewe unakuwa chini yake kumtii. Akikwambia acha mkeo, nenda nje, unakwenda kwa sababu kuna mtu mwenye mamlaka ndani yako anayekutumikisha. Kwa hiyo tunaweza tukawepo hapa kanisani wote, lakini mwenzetu mmoja shetani amemuingia. Na shetani akikuingia, tutakachoona ni matokeo, ni matokeo. Kiburi ambacho hakieleweki, kiburi. Unashangaa huyu mtu. Dalili mojawapo kwamba kuna kitu kimemuingia, kuna mamlaka fulani imemuingia, sasa anatumikishwa. Kwa sababu kama mamlaka ya Mungu iko ndani yako, tutaona unyenyekevu, tutaona kumtii Roho wa Mungu, tutaona kutii sheria za Mungu. Unajua kwamba huyu mtu ana Roho wa Mungu ndani yake. Kwani Farao aliona nini kwa Yusufu? Akasema, tumpate wapi mtu mwenye Roho wa Mungu aliye ndani yake kama huyu? Mtu mwenye Roho wa Mungu ndani yake kama huyu. Farao aliona nini? Aliona jinsi ambavyo Yusufu ametiishwa na Roho Mtakatifu, kwamba anafanya yale ambayo Roho Mtakatifu anampa kuyafanya, Anayatenda yale ambayo anasukumwa na Roho Mtakatifu kuyatenda. Farao alivyoona namna akasema, hapana, unyenyekevu huu sio wa kawaida, Tabia hii sio ya kawaida, lazima kuna Roho wa Mungu anakaa ndani ya mtu huyu. Glory be to God. Mimi nakwambia kama Roho wa Bwana anakaa ndani yako, kuna tabia hatuwezi kuziona zile za ovyo ovyo, kwa sababu utakuwa unamtii Roho wa Bwana. Lakini kama roho wa Ibilisi anakaa ndani yako, utashangaa, utatii mapenzi yake. Kwa sababu Mungu akitaka kukutumia wewe, lazima akae ndani yako atumie mwili wako. Na shetani akitaka kukutumia lazima akae ndani yako atumie mwili wako, kwa sababu Mungu ni roho na shetani ni roho, na Mungu hawezi kuoperate pasipo mwili. Ndio maana akamtengenezea Yesu mwili, akamwambia nenda duniani kayafanye mapenzi yako. Yesu anasema mwili uliniwekea tayari, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Na shetani ili amfanye mtu afanye mapenzi yake lazima amuingie. Alimuingia Petro, akatoa wazo la kumfanya Yesu asiende msalabani. Yesu akamuona shetani nyuma ya wazo la Petro, akamwambia, my friend, nimejua kwamba uko possessed, yuko mtu aliyo ndani yako, haiwezekani, rudi nyuma shetani. Kwa nini Mungu anakuhitaji wewe uombe? Mungu hawezi kufanya kitu mpaka kwanza ameweka partnership na wewe, mpaka kwanza akae huko ndani yako, uvunjike huko ndani yako, anachosema ukafanye, anachosema ukatii, anachosema, anataka partnership na wewe. Na ndio maana tuko hapa tunaambia Bwana nifinyange, Bwana nifinyange, ondoa ubinafsi wangu, ondoa hali yangu mimi, yani nisulubiwe, niwe mtii kwako na si vinginevyo. Ukisema hubiri, naenda kuhubiri. Ukisema huu ni muda wa kuomba, naenda kuomba. Ukisema yani mimi nifuate sheria yako. Nani yuko ndani yako? Yuda alipoingiwa na shetani alianza kutafuta nafasi ya kumsaliti Yesu. Mmeo akishaingiwa na shetani, Ataanza kutafuta nafasi ya kutembea na msichana wa kazi. Lakini kabla ya hapo, ni mtu mzuri. Ndio maana Biblia inasema wala msimpe Ibilisi nafasi, kwa sababu yeye hawezi kufanya kazi bila wewe. Na anasema mnyimeni nafasi kanisani kwenu, msimpe hiyo nafasi, mnyimeni nafasi. Anaweza akatafuta nafasi kwenye mawazo yako unavyowaza. Anaweza akatafuta nafasi kwenye matendo yako, kwenye kinywa chako. Anatafuta nafasi, mnyime nafasi. Ukimpa nafasi kwenye kinywa chako, atavuruga huduma yenu, atavuruga ndoa yenu. Ukimpa nafasi kwenye mawazo yako, atawavuruga. Anasema wala msimpe Ibilisi nafasi kwenye Waefeso 4:27. Ili shetani avuruge ndoa, avuruge kikundi, lazima atafute mwili aingie, halafu unaona roho zile sasa zinaanza kufanya kazi. Zinaanza kufanya kazi. Ndio maana ukiangalia kwenye Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Marko pale, Marko sura ile ya 5, Marko sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10 pale. Anasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Huyu ni mtu anatoka makaburini na ana pepo mchafu. Tuko sawa sawa? Ana pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.